Kwenye sekta ya kulisemea taasisi kumekuwa na watu wengi, na wengi wamekuwa ni kama vile wametumia kama jukwaa la kutafuta umaarufu na kutafuta riziki. Kwako umemaintain kukaa kwenye eneo la usemaji kwa muda mrefu bila kuwa na matatizo yoyote. Hii changamoto ambayo imeendelea kutokea hapa Tanzania kwa baadhi ya wasemaji kufungiwa na mashirikisho, unadhani tatizo kubwa ni nini?
Unajua, lazima utambue maadili ya kazi yako na utambue mipaka ya kazi yako iko vipi, na lazima uheshimu kila taasisi, uache majukumu yake yaendelee. Lakini kuna watu wapo, nimekuwa nikisikitika kidogo, wanaingilia. Kwanza tambua maadili ya kazi, mipaka ya kazi. Ukitambua utaweza kufanya kazi vizuri sana. Mimi nimekuwa kwenye soka ya Tanzania wengi sana, muda mrefu sana, sijawahi kupata adhabu sababu najua taratibu na maadili ya kazi yangu. Naizungumzia leo, nimepata kuitwa barozi, nitazungumzia kambi yaso kwisha, na nikimaliza narudi Mtibwa, nitazungumzia swala la klabu ya Mtibwa. Lakini hapa nitachanganya sababu Mtibwa tupo kwenye ushiriki wa ligi kuu, ligi tuseme kambi yaso under 20 Cup. Sisi kama wenyeji sasa, maana sisi ndio mabingwa wa Tanzania, lazima tuwepo kwenye kinyang'anyiro hiki cha michuano ya Kambiaso under 20 Cup. Sasa nasema kwamba maadili, ukitambua maadili, wengi wanapewa majukumu. Ndio unaweza ukasoma degree ukawa profesa ukawa mwisho, lakini unajua maadili ya kazi ya usemaji wa mpira lazima ujue. Inawezekana umesoma sana, umekuwa dokta, umekuwa nani, umekuwa na degree 20 kidogo, basi zile futa, achana nazo. Hebu jali kazi yako ile ambayo imekupeleka pale, maadili unajua. Acha degree zako, acha uprofesa wako, acha wewe kama msemaji, zungumzia swala la usemaji linalohusiana na wewe, taasisi yako. Sasa watu bado wanalukaluka na wanapewa adhabu nyingi. Waje kwangu. Nimefurahi wakati wa Muro, mkuu wa wilaya sasa, nadhani awamu ya 5 ya 6 walimteua kuwa mkuu wa wilaya Muro, Jerry Muro yule. Jerry Muro wakati anaizungumzia Yanga aliwahi kunitamkia jambo zito sana. Leo namzungumzia na mkimwona muongee na Jerry Muro. Amewahi kuniambia kwamba sisi tunafanya kazi lakini bado hatujapata elimu ya kutosha juu ya mipaka yetu ya kazi. Mimi nahitaji sana nikae na wewe angalau wiki mbili, nitembee na wewe, niko tayari kukulipia wewe, lakini nione na kuwa na wewe kama pacha, niweze kujifunza ambacho wewe unacho, ambacho wewe unakifanya. Nilifurahi nikamwambia mimi naweza kusaidia popote ikaja shughuli zangu. Nikakaa na Mtanzania ambaye anatamani kufika mahala pazuri kwa mafanikio na akaishi kwa bila matatizo, bila pressure. Kwa hiyo hakudumu sana wakati tukizungumza hili kukawa na hili na lile, lakini nilifurahi alitamani kufanya kazi na mimi ili aone nini ambacho mimi naweza nikachangia kwake, akaweza kufanya kazi yake vizuri kwa weledi na bila misuguano aina yoyote. Waige, mimi niwaalike tu yule ambaye anatamani kufanya kazi, asiingie tu kazi bila kutambua mipaka ya kazi. Mimi langu iko wazi kwangu. Anaweza kaniita siku mbili tatu wiki, nikajitolea nikaenda kwake, nikakaa naye, nikamueleza kazi yako inabidi ufanye hivi, mipaka yako iko hivi, na jinsi gani unatakiwa ufanye kazi.